Welcome back and thank you for staying with KTN Prime. The push to rename Kericho Green Stadium in honor of Kenya's first Olympics champion, the late Wilson Kiprugut Chumo, has been renewed. And one man has a rather intense way of pushing this agenda. Now get this, 63-year-old Joseph Malatit is walking from his home in Salawa, Baringo, to Kericho town, a distance of over 185 kilometers for this cause. His aim is to meet the leadership of Kericho County and hopefully convince them to have the sports facility renamed to Kiprugut Chumo Green Stadium. Ken Gashohi reports.
63-year-old Joseph Malatit is a man on a mission. The mission to ensure the first African and Kenyan man to win a medal at the Olympic Games is honored by renaming Kericho Green Stadium. On Wednesday, Malatit was along the Eldama Ravine Makutano Junction Road.
Sasa mimi naenda huko, naomba serikali ya kaunti ya Kericho wabadilishe hiyo stadium imeitwa Kericho Green Stadium iitwe Kiprugut Chumo Green Stadium.
The late Wilson Kiprugut Chumo is famed for launching Kenya's athletics prowess at the global stage. He won the country's first medal, the 800 meters bronze, during the 1964 Olympics.
Ni shujaa mmoja katika Kenya hii ya kwanza kukimbia katika mbio ya Tokyo Japan 1964 na akakuwa Mkenya wa kwanza kuleta medali, akawa Mwafrika wa kwanza kuleta medali Kenya.
After Chumo's death in November 2022, top Kenyan athletes made a similar appeal to the county government of Kericho without avail. Malatit has been braving harsh weather along the way and is easily identifiable from his dressing, a green flag and a backpack packed with his special energizer.
Wengi wananiita pasta kwa sababu ya bendera na nguo nyeupe, lakini wengi nikieleza ya kwamba natetea wachezaji, wakimbiaji, wengi wanafurahi, wanasema heko. Mimi wakati natembea, mimi nabeba maji yangu na asali, chakula yangu ni asali na maji, na jioni chakula ya jioni mimi nikipata mursik na ugali inanitosha.
This is not his first walk for a cause. In August 2021, the former chief, who describes himself as a champion for the welfare of athletes, completed a 350 kilometers walk from Salawa to Nairobi to push for the upgrading of the Kabarnet Stadium.
Ingawa appeal to CEO wa Safaricom ya kwamba ile hati tulisikizana siku ile atimize, afanye jambo kwa Kabarnet Stadium ile tulikuwa tumepatia hata jina Safaricom Kabarnet Stadium. Nilitembea kutoka Salawa mpaka Eldoret kwa ukumbusho ya yule msichana aliuliwa anaitwa Agnes Tirop. Nilitembea nikihubiri amani kilomita 105.
By this Thursday evening, he was approaching Kedowa Trading Center along the Mau Summit Kericho Highway and hopes to arrive in Kericho Friday afternoon. Kericho Green Stadium is currently under renovation and is set to host this year's National Mashujaa Day celebrations. Ken Gashuhi, KTN News.
To climate matters.